Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalamu ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. Amma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تحفظنا من الآفات والزلازل، وأن تجعلنا وألا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، وأن تجعلنا يا ربنا في أمان واطمئنان. اللهم اكفنا شر المعتدين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر السحرة المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Kabla hatujaanza darasa hili, nataka kuwapa zawadi ambayo kwangu mimi ni zawadi ya pili ya watu wangu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa ilmu. Mtu wa kwanza ambaye nilimtoa zawadi katika msikiti huu, pengine wengi mnaomjua na wengi hamumjui, Dr. Abdullah Muhammad Al-Khatib, ambaye hivi sasa ndiye msimamizi wa chuo Kisauni, Kulliyat Dirasat Al-Islamia kule Kisauni. Rafiki yangu, kipenzi changu, ambaye tumetoka chuo kimoja kulingana na misingi ya kileo ya kielimu. Yeye ni mwenye elimu kuliko mimi, maanake ni dokta, mimi sijakuwa dokta. Yule Abdullah nilimtoa zawadi siku nyingine kwa watu wa msikiti huu, tukawa tukashirikiana katika mambo ya kufanya darsa na mawaidha. Nafikiri watu wa hapa wanamjua na wengine wanamjua, lakini hivi sasa ndiye msimamizi wa Kulliyat Dirasat al-Islamia kule Kisauni baada ya kuondoka Sheikh Siraj Rahman rahimahullah. Zawadi ya pili, kijana wangu huyu nitamsimamisha kidogo muone, Islam. Watu wa Guraya, labda Mwembe Tanganyika huko na kwengine wanamjua kwa sababu ni mtu wa huko. Yule anayejua Guraya ni wapi, na mimi sehemu hizo, ni mtu wa huko. Ashapanda juu ya member kama khatib na watu wakamuona. Jana alikuja hapa lakini akajificha ficha, kamfanya kumtolea salamu, akaja hapa. Leo amekuja mapema, yuko hapa. Mimi nina furaha na yeye kwa sababu ni matunda yangu, matunda yetu mimi na watu wenzangu wale wa Madrasatul Munawwara al-Islamia. Katika matunda yaliyotoka Madrasatul Munawwara, yeye ni mmoja. Kuna wengine hawajui kama mimi nilikuwako al-Madrasa al-Munawwara, lakini nilikuwako, kisha nikafuata shughuli nyingine. Yeye ni matunda yetu ya kule. Kwa lugha nyingine ya kileo ni mwanafunzi wetu. Nina fakhri kusema yeye ni mtu wa Madrasa al-Munawwara, nina fakhri kusema mimi ni mwanafunzi wangu pia. Nasema maneno haya nikifuata sera na mwenendo wa shekha wetu Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, mimi alinitoa nje hadharani kule, waitaje kule vile Shibu, aliponiona juu ya member akanitangaza, akasema, bwana, wale wasiojua watu waliosoma huyu, akanitoa hadharani, akatangaza na kitabu changu. Mimi nimeandika risala ya master degree, akaitangaza, yani kama kuambia watu kwamba msiwe na shaka na huyu wakati akisimama mbele yenu, maanake ni mtu ambaye amesoma. Na huyu nimemtoa hadharani ili siku mkija mkimuona hapa msiseme Sheikh Nasr hayuko, twenda zetu. Mtakuwa mna hata elimu, mtakuwa mna hata elimu. Yeye sasa elimu yake anishinda mimi kulingana na misingi ya kileo, anishinda mimi, pamoja na kwamba ni mtoto mdogo kwangu mimi. Kwa hivyo basi, nataka asimame kwa dakika atakazozisema ili mumuone huyu kijana wangu. Namtoa hadharani kuwaambia kwamba mimi natosheka na yeye. Wakati wowote mkisikia yuko juu ya membar atoa khutba, yuko msikitini atoa darasa, kimbieni kwa wingi mfuate elimu. Karibu, karibu, simama hapa hadharani, njoo simama hapa watu wakuone, waeleze watu wewe ni nani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الصائمون، ndugu zangu Waislamu mlioko hapa, sote tuliofunga, ni utangulizi mzito sana ambao umeutaja shekhe wetu, ustadhi wangu, shekhe wangu Abu Abdurrahman Nasir bin Khamis bin Abdurrahman. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie elimu alionayo, amhifadhi na kila shari, na amjalie yote ambayo anayotanguliza kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi mizani hasanati. Tunaomba Mwenyezi Mungu tukiwa tumefunga, Allahumma jzihi anna khaira ma jazaita bihi nabiyan an ummati wa rasulan an risalati. Kazi ambayo anaifanya Sheikh ni kazi nzito, sote tunaifahamu. Yoyote aliyekuja na kazi kama hii hakuwacha kupatikaniwa na mitihani na mambo magumu na mambo mazito. Na ikiwa shekhe ametufanyia taarifu na utangulizi kama huu, basi ametupa, ni kwa lugha nyingine ametukabidhi kazi nzito. Shekhe ametukabidhi kazi nzito kwa lugha nyingine. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an nakuna inda husni dhanni, sisi tuwe katika dhana nzuri ambayo Shekhe hafidhahullah ametuwekea, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kutekeleza risala na kazi hii ambayo yeye ameanzisha akiwa ni mrithi wa masheikh waliokuja kabla yake kina Sheikh Abdullah Al-Farisi na waliopita. Ameniomba Sheikh nizungumzie kidogo kwa kifupi sana kuhusu sera ya kielimu ambayo tumeifuatilia baada ya kuwa ni wanafunzi katika mikono yake. Kama alivyosema Sheikh, tulisoma katika mikono ya Sheikh Nasr katika Madrasa Munawwara. Ingawa hakueleza madrasa hiyo ilianza wapi, lakini sote tunafahamu Madrasa Munawwara ikiwa ni madrasa ndogo sana, ilianza sehemu ya Kingorani, ambapo sasa hivi nafikiri kama sikukosea ndiko kulikojengwa madrasa ya Abu Huraira sasa hivi. Ndipo ilipokuwa jengo la Madrasa Munawwara ambapo walisoma wanafunzi wengi sana katika miaka iliyopita. Na kwa sababu wanafunzi wakawa ni wengi wakati ule na pahali pa kusomea ni padogo, ikabidi wanafunzi wengi wagawanye zile wakati nyakati za kusoma. Kwa hivyo ikawa wengine wanakuja wakati wa asubuhi, wengine wakati wa saa 8 na wengine wakati wa usiku. Sisi tukawa ni Wakati wa usiku baada ya maghrib mpaka baada ya sala ya isha tunasoma kwa Sheikh Nasir na walimu wengine. Na Mungu akajalia kwa fadhila zake, kwa uwezo wake, kwa kupatikaniwa watu wa kheri, ndio wakajenga lile jengo la Madrasa Munawwara ambalo mnaliona hivi sasa. Tukasoma vile vile pale Sheikh Nasir akiwa ndiye mudir wa madrasa na vile vile ndiye mwalimu wetu akisomesha masomo tofauti tofauti, ikiwemo tafsir hii ambayo isomesha hivi sasa, ikiwemo ilmu nahwu, ndio elimu ambayo wengi tunafahamu. Sheikh Nasir Mungu amjaze khairi ni bahari katika ilmu kama hiyo, ilmu balagha, ilmu sarf na ilmu zingine kama hizo. Sheikh Nasir Mungu amjaze khairi akawa ni mwenye kutufafanulia na kutufundisha ilmu kama hizo. Baada ya hapo Mungu kwa uwezo wake na fadhila zake akanijalia nikaendelea mbele kimasomo, nikaingia katika chuo kikuu Jamiat al-Imam Muhammad bin Saud al-Islamia katika mji wa Riyadh. Nikasoma kulia sharia kwa muda wa miaka 4, nikamaliza kwa daraja mumtaz. Na baada ya hapo mwaka au miaka miwili nikaendelea katika daraja ya magister katika chuo kikuu cha Malaysia, Jamia al-Islamia al-Alamia fi Malaysia. Nikamaliza daraja ya magister baada ya miaka 3 takriban, na baada ya hapo nikaendelea na daraja ya doktora katika chuo hicho hicho Jamia al-Islamia al-Alamia fi Malaysia, na nikamaliza mwanzo mwanzo wa mwaka huu wa 2012. Kwa fadhila zake na uwezo wake na tawfiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia kwa mashehe wetu wakubwa kama hawa, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arejeshe fadhila hii kwao na awajaze khairi hapa duniani na kesho akhera. Nafikiri kwa haya machache sina mengine mengi ya kuongezea, isipokuwa nasema kama alivyosema yule khatibu wa Kiarabu, wal ana atruku hadha al-minbar li-kufi wal qawsa li bari wal maidana li farisi, huwa laysa bihajatin li thana'i wa itra'i, lakinnani bihajatin litarhib bihi, dinun adinu bihi wa daynun aqdi wa muru'atun tastathiru awatifi nahwahu. Faya khatib al-Azhar wa ya lisan as-sahwa, إن حاجة الأمة إلى الكلمة الصادقة من الداعية الناصح أعظم من حاجتها إلى طعامها وشرابها. وإن الأمة اليوم ممثلة في جيلها المحمدي الطاهر الهداء بالمثل، أصبحت أذنا صاغية لكلمة الأوفياء الخيرين. فلطالما سئمت الأمة الهراء والهذيان، إنها سئمت الهذيان المكشوف الذي عافته القلوب ورفضته النفوس. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamwambia fala'alla Allah an yuzjiya bikalamika sahaban min alkhair thumma yu'allifu bayna fi qulubi almu'minin thumma yaj'aluhu rukaman ha'ilan fatara wadqa as-sidqi wan-nushi yakhruju min khilalihi fayusibu bihi man yasha'u min ibadihi almu'minina albarara wa yasrifuhu 'amman yasha'u min al-aghbiya'i al-fajara yakadu sana barqihi yadhhabu bi absari almunafiqin walmurtaddin. Tunamaliza na maneno ya mshairi wa Kiarabu, tunasema waqul liluyuni ar-rumdi lishamsi a'yunun taraha bihaqqin fi maghibin wa matla'in wasamih uyunan atfa'a Allahu nuraha bi absariha la tastafid wa la ta'i. Kwa haya machache tunamwacha, tunaacha mimbar hii kwa Sheikh wetu Sheikh Nasir bin KHAMIS bin Abdul Rahman, falyatafadhal mashkuran ma'jura.
Nafikiri mmeona wenyewe na mmesikia wenyewe. Mkiwa siri peke yenu mseme kumbe Sheikh Nassor sasa na watu wanaomshinda. Mwende huko. Mwende huko msiate elimu. Mwende huko mkatukue elimu. Kwa hivyo kazi kwenu. Ninamshukuru kijana wangu kwa kukubalia kusimama mbele yenu na kujieleza yeye ni nani mpaka kule alikofika kielimu. Kule Malaysia pia ndiko anakotoka Dr. Al-Khatib ambaye yuko Kisauni, kadhalika anatoka huko Malaysia.
Kwa hivyo mna watu walio na elimu, na watu walio na elimu. Ole wao kwa watu wa Guraya na mitaa hiyo kama hawatopata faida kutoka kwa huyu kijana wao, ole wao. Na nyinyi mkimtaka saa zote, mkimtaka mtampata. Kwa hivyo kazi kwenu. Tunarudi katika masala yetu ya darsa. Mbona umeshika tama? Namchokoza kwa sababu ni mwenzangu wa Munawwara. Madrasa Munawwara, yeye mwenzangu, ndio maana namchokoza. Anaona matunda ya ilmu iliyokotwa kutoka Almadrasa Almunawwara, mpaka watu wamkuwa madoktori, bado watoto wadogo. Kwa hivyo kazi kwenu insha Allah. Tunarudi katika Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Aya kwanza nilioisoma, aya 21 ya Surat al-Baqara. Tunaacha mambo yake kando, tunakuja katika mambo mapya kuanzia aya 20 ya sura 22 katika Surat al-Baqara. Allah Jalla Jalaluhu anasema maneno yafuatayo. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kuabudiwa? Kwa nini tumeambiwa tumwabudu? Sababu kubwa ya kwanza ni kwamba ameumba. Ni kwamba amefanya nini? Ameumba. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni. Hakuumba watu tu, majini, wanyama, vyote vimeumbwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye ja'ala lakumul ardha firasha, amekufanyiani ardhi hii kuwa ni tandiko. Leo tutakwenda na kifungu hichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba akawafanyia waja wake kabla wao hawajaja binadamu ardhi hii kuwa ni tandiko, ili wakija wakae katika tandiko lililo zuri kabisa. Tuko katika tandiko ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe alitengeneza na akatuweka juu yake. Mambo makubwa kabisa hayo ndugu zangu nayoyasema. Sehemu hii ya aya pamoja na zile aya nyingine zinatupa maudhu ambayo lau kila sehemu tutaipa haki yake, basi hata hizi aya nilizozisoma hazitomalizika kabisa. Ramadhani itamalizika na hizo bado hazijamalizika maudhu zake. Walakin tutagusa hapa, Tuwate hapa, tuguse hapa, tuwate hapa, kulingana na wakati na kulingana na kwamba alhamdulillah misikiti yetu yagawanyika. Leo tuko hapa na kesho tuko hapa. Mola Subhanahu wa Ta'ala sema alladhi ja'ala lakumul arda firasha, muabuduni Mola wenu ambaye amewafanyia ardhi hii kuwa ni tandiko. Ardhi ni nini? Mtu leo atakuuliza niambie ardhi ni nini, wewe utamwambia ni nini ardhi? Wanavyuoni wote wa elimu zote wameipa ardhi majina mawili kama wataka kuijua ardhi ni nini. Jina la kwanza wamesema almakanu alladhi naishu fihi, ni pale pahali ambapo sisi binadamu tunaishi, hiyo ndio ardhi. Kama hujui, pale tunapoishi sisi ndio ardhi. Hapa kwetu bara la Afrika lote, Asia, Europe, Amerika mbili, visiwani huko kuanzia Madagascar mpaka ninino kwengine huko Unguja na wapi, wote hawa wako katika ardhi. Ardhi hiyo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawaje hutokea binadamu kwa kipande cha ardhi wakapigana, si chao, lakini labda ankinunua kwa pesa zake, antoa shilingi 100,000 akanunua kipande cha ardhi, sasa akakipiga sengenge watu wasipite, kwa sababu ni ardhi yake. Lakini ukweli ni kwamba si ardhi yake, ni ya nani hiyo? Ya Allah Jalla Jalal. Lakini mtu hupiga waya akasema thubutu nione mtu apite katika ardhi yangu, ma anna al-ardha liman lillahi azza wa jalla. Kwa hivyo ardhi ni pale pahali ambapo binadamu wanaishi, ndiyo inaitwa ardhi. Lugha ya kwanza hiyo. Lugha ya pili ya kitaalamu, ardhi, wataalamu wa lugha ya Kiarabu wakasema alkaukabu alladhi naskunuhu, ni ile sayari au nyota ambayo sisi twaikaa, hiyo ndiyo ardhi. Kwa maana kwa wataalamu wengi wa kizamani na wa kileo, ardhi hii ni kaukabun, ni nyota, ni nyota, sayari miongoni mwa masayari hii ardhi, kama hujui wewe, sayari miongoni mwa sayari zilizoko hapa. Tuna sayari nyingi kabisa, lakini binadamu mashuhuri wanazijua ni sayari tisia, sisiseme leo, lakini moja ni ardhi, moja ni mwezi na moja ni jua. Hizo zote ni sayari hizo. Tena basi, kulingana na ilmu, kwenye sayari hizi tatu, kubwa kabisa ni jua, kubwa kabisa ni jua, halafu hii ardhi, halafu mwezi. Jambo jingine la ajabu ni kwamba ardhi hii vile alivyoiumba Mwenyezi Mungu ni kiumbe cha tembea. Wewe unkaa hivi waona untulia tu, lakini kiumbe wewe unatembea na hii ardhi. Ardhi hii inatembea kulizunguka jua kwa mwaka mara moja, katika spidi kabisa ya ajabu. Hii jua ile ardhi inazunguka jua, kunapatikana zile seasons, ni nino, kunapatikana saif washita wa kharif, zinapatikana zile seasons, wakati wa kaskazi, wakati wa baridi, wakati wa nini. Ni kwa sababu ya mzunguko huu wa ardhi kwenye nini? Kwenye jua. Ilmu hiyo inasema. Halafu kuzunguka kwa ardhi hii kunasababisha usiku na mchana. Inazunguka jua, kunapatikana zile seasons. Inazunguka yeye yenyewe katika nafsi yake, inapatikana usiku na mchana.
Inapatikana usiku na mchana. Halafu mwezi nao unazunguka hii ardhi yetu. Kwa hivyo ardhi pamoja na mwezi vyote vinalizunguka nini? Jua, kulingana na elimu. Alofanya mambo haya ni nani? Allah jalla jalal. Ukikaa basi muogope sana Mungu wako ambaye anafanya mambo hayo. Anafanya ardhi inazunguka kuzunguka jua, zinapatikana kusi na kaskazi na nini. Lau kama ingekuwa imesimama tu pahali pamoja, mambo hayo hayangekuwa. Ardhi hiyo hiyo inazunguka katika nafsi yake, inapatikana usiku na mchana. Tangu kulikopokucha mpaka sasa dunia inaanza kubadilika. Sasa hivi utakuja usiku. Ikija usiku, ajabu, utakuwa usiku huku kwetu na kwengine watu wako mchana. Maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokiumbia kiumbe hichi ardhi. Kwa hivyo tumwabudu Mola wetu alotuumba na tumwabudu Mola wetu alotufanyia mambo haya mazuri makubwa makubwa. Lau kama si hivyo, kungekuwa na matatizo mengi katika dunia hii. Ardhi inazunguka jua, inazunguka katika nafsi yake, na mwezi huu unazunguka ardhi. Kwa hivyo tuko katika safari, usione kwamba wewe unkaa. Uko katika safari ambayo safari hiyo mwisho wake ni siku ya Kiyama. Safari hiyo mwisho wake ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, yauma nubaddilu al-ardha ghayra al-ard was-samawat. Muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye iko siku ataibadilisha ardhi isiyokuwa hii iwe nyingine, was-samawati na kadhalika mbingu. Iko siku itakuja ardhi hii iwe siyo kabisa, lakini siku ya kuondoa ardhi hii itakuwa ni matatizo, manake kutakuwa mgongano wa ardhi na vitu vingine. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu adh-dhikr. Sitaki kusema mengi hapo, walakin ardhi hii ina mambo makubwa makubwa sana ambayo ukiyafuatilia mambo yake wewe pengine waweza kusema hata nyumbani sitoki, lakini itakubidi hivyo hivyo utoke, kwa sababu utakaa mpaka lini? Nafikiri naelewana nasema nini. Ardhi hii ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya tandiko, waione imekaa imetulia, watu wanajenga majumba juu ya ardhi hii, wanajenga majumba juu ya ardhi hii, majumba marefu marefu kabisa. Leo pia binadamu amekeuka mipaka, ameona nyumba ya ghorofa moja haimtoshi, ya ghorofa mbili haimtoshi, ajenga nyumba ya ghorofa 30. Tena yeye akaa kule juu ghorofa 30, kazi yake ni kuangalia watu tu. Binadamu akiwa juu ghorofa 30 anamwona binadamu anayepita chini kama nini? Kama chungu, kama tungu. Haya, yuko ghorofa 30, tena hata kusujudu hasujudu wengine, yuko huko anamuasi Mwenyezi Mungu, huko huko aliko anamuasi Mwenyezi Mungu. Mambo yote maovu ayafanya na yeye yuko huko ghorofa 30, wala hamjui Mungu ni nani. Wale wanaomjua Mwenyezi Mungu akipewa, akiambiwa wewe ni nino sehemu yako kaa, tumekupa ghorofa 30, atafikiria kwenda. Wale wanaogopa Mwenyezi Mungu apande mpaka ghorofa 30, utakwenda na lifti chap express mpaka ghorofa 30. Ukifika tungulia wewe kule utokako mpaka.
Watoka mbali kabisa. Ardhi hii ina mambo makubwa kabisa ya ambayo binadamu akiyazingatia, akusema kweli, ataona matatizo kabisa katika maisha yake. Kabla sijakwenda mbali katika masala ya ardhi, nataka kuwatolea aya moja ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ardhi na mbingu kwa ajili ya umuhimu wake, kwa ajili ya umuhimu wake. Tukisoma aya 41 ya sura Fatir, Allah Jalla Jalaluhu anasema maneno haya: A'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Inna Allah, kwa kweli kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yumsiku samawati wal arda an tazula, anazishikilia mbingu na ardhi zisije zikaondoka. Lakini kama sikushika kwake ingekuwa pengine zishaondoka. Sasa hivi leo mtaletewa habari, matangazo kila pahali, jamani, tafuteni kwa kwenda, ardhi yataka kuondoka. Kwa kwenda ni wapi? Tafuteni kwa kwenda, tangazo, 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 tumepata habari kwamba ardhi yataka kuondoka. Kwa hivyo kila mmoja atafute pahali pa kwenda. Mumepewa siku tatu peke yake. Misikiti mvapi pa kwenda? Iko? Hakuna. Kwa hivyo tumuheshimuni sana Mwenyezi Mungu ambaye anayezuilia ardhi hii, anazuia na mbingu zisije zikaondoka. Chavilesha wanavyoona wanasema fal-ardu fi imkani az-zawal, kuna uwezekano wa ardhi hii kuondoka maadamu Mwenyezi Mungu amesema maneno haya. Mbingu akaziondoa na ardhi pia akaondosha. Ardhini kuna malaika, huko mbinguni kuna malaika, lakini mara nyingi sana matangazo kama haya ya kuwatisha watu wanakuja katika ardhi hii, kwa sababu malaika mashallah la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamuasi Mwenyezi Mungu juu ya alichowaamrisha na kila waliloamrishwa wanafanya. Lakini binadamu wako katika maasia na mengine yaliyoamrishwa hawayafanyi. Ajua kwamba hili limeamrishwa, lakini akaliata kusudi. Na lau utamwambia mbona hufanyi hii, akwambia fanya wewe, kaingie wewe peponi, mimi sina haja nayo. Ati hana haja na pepo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuzundusha aya ya 41 katika surati Fatir, usisahau hiyo. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazishikilia mbingu na ardhi zisije zikaondoka. Wala inzalata, na lau kama zitaondoka, in amsakahuma min ahadin min ba'di, hakuna mwingine wa kuzizuia baada yake yeye kuziatilia, hakuna mwingine. Maneno mazuri kabisa, mawaidha mema kabisa kutoka kwa Mola wetu, ili watu wasikeuke mipaka, wajue kwamba tukizidi maasi ya Mwenyezi Mungu aweza kuiruhusu ardhi hii ikaondoka. Ikiondoka kulingana na spidi hiyo inayokwenda hivi sasa, rafiki yangu Suleiman, ardhi inakwenda spidi gani?
Maili 66,600 kwa saa moja.
Maili 66,600 Kwa lisali moja
Maili 18.5 kwa sekondi moja, maili 18.5 kwa sekondi moja,
na maili 18 na nusu kwa sekunde moja. Hiyo ni spidi ya ardhi. Sisi hatuioni, lakini inakwenda maili
18.5 kwa sekondi moja.
18 na nusu kwa sekunde moja. Namna inavyokwenda spidi hii ardhi, namna utaalamu unavyosema, hiyo ni spidi ndogo hiyo. Leo kama tutaiona waziwazi vile inavyokwenda, itakuwa hakuna mtu ambaye atasimama. Itakuwa wote saa zote watu wafanya nini? Wanalala.
Sheikh, hii aya Mwenyezi Mungu amesema, audhu billahi minash shaitani rajim, amman ja'ala al-ardha qararan. Hiyo nafikiri ndio sababu hii ardhi ina utulivu.
Ndio. Naam.
Ingekuwa sivyo ardhi ya
Ndio. Kabisa. Mwenyezi Mungu ana vitu vingi amefanya ardhi iwe tulivu. Ameifanya qarar. Ni pahali pa kutulia watu na kuishi watu. Ndio maana ameituliza. Sasa ienda spidi kubwa kabisa, lakini watu hawaoni. Watu hawaoni. Kwa hivyo kuanzia leo yule ambaye alikuwa hajui, yule ajuaye alhamdulillah, wajue kwamba ardhi hii kuna uwezekano akitaka Mwenyezi Mungu akaiatilie. Akasema basi maadamu waja wangu hawanisikilizi mimi na yeye ataiende zake. Spidi.
akiachilia ataanguka kwa jua.
Akiatilia itaruka kwa jua, maana jua lavuta. Oh. Unasikia maneno hayo? Leo Mwenyezi Mungu ataiatilia, itakwenda we spidi mpaka kwenda kwa jua. Kwa spidi hiyo itafika kwa jua kwa miaka mingapi? Haijulikani hiyo. Hivi sasa jua liko umbali wa maili ngapi au kilomita ngapi?
Average maili 93 milioni,
Maili 93 milioni kutoka hapa mpaka kwenye jua. Allahu Akbar. Waweza ukafanya spidi ya hiyo hesabu ya maili haichukui muda, itavutwa mara moja tu.
haichukui muda.
Haya. Kwa hivyo Mola wetu akatuambia, inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazishikilia mbingu na ardhi zisije zikaondoka. Kuna wema zaidi ya huo? Anazishikilia sije zikaondoka. Wala inzalata, na lau kama zitaondoka, in amsakahuma min ahadin min ba'di, hakuna atakayeweza kuzizuia baada yeye kuziatilia. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kulingana na huruma zake, innahu kana haliman ghafura, halima, mpole, mpole kabisa na mwenye kusamehe. Ni mpole pamoja na yote wanayofanya binadamu, na yuwasamehe. Anamsikitia mwanadamu akimpa matatizo kama hayo, atakwenda wapi? Mambo makubwa kabisa hayo. Pahali pengine ambapo nitawazundusha nawe kwa kuhusu hii ardhi, katika aya ya 5 ya Surat al-Hajj, aya 5 mpaka aya 7 katika Surat al-Hajj, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno haya: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa tara al-ardha hamidah fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Mawaidha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake awapendao, ambao anawazuilia ardhi isije ikaondoka. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, watara al-ardha hamidatan, utaiona ardhi imetulia, hasa siku za ninino za kazi imetulia, watu pia safari zao zimekuwa chache kwa sababu ya jua, ardhi imetulia kabisa. Fa idha anzalna alaiha alma, pindi tunapoiteremshia ardhi maji juu yake, mvua inakuja, Mwenyezi Mungu ndiye anayeleta mvua. Mvua ikija inanyesha juu ya ardhi hiyo. Ardhi ikipata maji ya mvua, ihtazzat, inaanza kutikisika. Kutikisika kwa ardhi ni alama kwamba kumbe inaweza ikaondoka. Itatikisika, itatikisika, alafu ing'oke. Chamilecho sahiba yangu Suleiman, ende ikaanguke kwenye jua. Ukianguka kwenye jua, kwenye jua kuna joto la kiasi gani huko? Hakuna salama huko. Haya, ilo liko huko kilomita milioni 3 nini? Maili milioni 3 na milioni 93. Na hivi sasa ikija kazi kazi kwa kalika, je, ikienda sana watu wake kenda kigama huko, watu watayayuka hao. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watara al-ardha hamidatan, utaiona ardhi imetulia. Fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat, tunapoteremsha juu yake maji ardhi inaanza kutikisika, warabat, na ikaumuka. Masala ya rabat, siku nyingine nilifanya utafiti mimi nyumbani kwangu na pahali ardhi ilikuwa siku za kazi imekuwa nyonge kabisa, kavu. Ilipoteremka mvua kiasi cha wiki moja tu imeumuka, imeumuka. Yale maji yalikuwa yakipita zile sehemu pia hayapiti tena, kwa sababu ardhi imeumuka, imefura. Na ni lazima ifure ili ipate kutoa mazao, kwa sababu bila ya kuumuka na kufura na ikawa laini, mimea ikatoka, itakuwa binadamu kila siku ni njaa. Lakini Mwenyezi Mungu kwa wema wake, maji yanateremka juu ya ardhi, inatikisika, maji yanaingia ndani, halafu ardhi inaumuka, inakuwa sahali kwa mimea na watu kupanda, halafu mazao yanatoka. Hiyo ni kazi anaifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake kwenye ardhi hii. Halafu basi anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambatat, ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij, na ikaotesha kila mmea ulio mzuri baada ya mvua hiyo inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu anayafanya hayo? Dhalika bi anna Allah huwa al-haq. Yote hayo yanafanyika ili wapate kujua kwamba Mwenyezi Mungu ni wa haki. Wale ambao wanashaka na wasiwasi kuhusu Mwenyezi Mungu waangalie vile vitendo vinavyofanyika kwa maslahi ya binadamu ambapo wao wenyewe hawawezi kuvifanya. Afanyaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa haki, wa annahu yuhyi al-mauta, na kwamba yeye ndiye atakayefufua waliokufa. Kwa sababu kuna watu wengine wakiona mtu anzikwa huona kwamba mbasi hiyo, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu huteremsha mvua na vitu vilivyopandwa ndani ya ardhi vikapata njia ya kufanya nini, ya kutoka, kama vile inavyoota mimea ndivyo atakavyotoka mwanadamu kutoka kaburini. Vile vile ukitia mbegu katika ardhi, mtama, mahindi, nini, ile tembe mpaka iende kwenye kule ardhini ikafufuke, ifufuke, ianze kunina kutoka tena. Anatoka pahali pa ajabu, ardhi imefunga kabisa, lakini pale pale mmea laini kabisa wazubua, ambapo wewe mwanadamu lau utazikwa mpaka nusu kiuno huwezi kutoka. Hiyo ni kweli au si kweli? Kama sema si kweli, tukitukue tukupeleke pahali tukakuzike, tukakuzike, tukitie shimo mpaka nusu ya nino ya mwili wako, tukufukie, tukamu nino, tupige pige pale mpaka pakauke kabisa, kama utatoka wewe. Jamani, ndoni. Lakini angalia jani la hindi, jani la mtama, mkulima analizika na kufikia, lakaa hapo mpaka linyeshewe ni mvua, halafu ukae wewe uangalie mahindi yanavyotoka yenyewe taratibu, yatoke yakuwe, yatoe na mazao, halafu wasema mahindi yangu. Mahindi yako uliyatoa wapi? Uliyatoa wapi hayo mahindi yako wewe?
Badala ya kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ankuletea hayo mahindi. Wewe umeyatoa wapi? Mahindi yangu, mahindi yako. Ndio Mwenyezi Mungu akawakumbusha binadamu, wa atu haqqahu yawma hasadi, siku ya mavuno toweni haki ya hivyo mimea mlioikuza. Mwenyezi Mungu ana haki hapo kwa watu wasiojiweza. Wa anahu ala kulli shay'in qadir, na mpate kujua kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha, na mjue kwamba kiyama kinakuja wala hakina shaka. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, na kwamba Mwenyezi Mungu atawafufua wote walioko makaburini. Maadam ardhi yanyeshewa ni mvua na ikatoa mazao, kadhalika mwanadamu atazikwa na atafufuka aje juu, halafu ende akahukumiwe. Amekaa siku nyingi mwanadamu katika ardhi hii ndani, tukua tangu enzi ya Adam alayhi salam mpaka leo, miaka mingapi hiyo? Alizikwa, hayuko. Baba zetu wale ambao wakufa juzi juzi tu tumewazika, hawako. Kuna wengine walilia kuhusu baba zao mpaka wakawasahau, hata kumkumbuka babake hamkumbuki, pamoja na kwamba babake ana haki ya kufanya nini, ya kukumbukwa. Wako huko watafufuka kama vile Mwenyezi Mungu anavyofufua mimea. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, na watu wajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua walioko makaburini. Nasema maneno makubwa aliyosema ni wanavyuoni. Naona wakati wetu mkwenda kidogo, lakini inshallah tutamaliza. Na neno nasema maneno makubwa aliyosema ni wanavyuoni. Wanavyuoni wanasema nini? Innal ardha makhluq, ardhi hii imeumbwa, wa khalqun min khalqi llah, ni kiumbe kimoja katika viumbe vya Mwenyezi Mungu vilivyo vingi. Wakasema wa bilughatin ukhra, na kwa lugha nyingine, innaha sun'un min masnu'ati llah, ardhi ni kitu kilichotengenezwa miongoni mwa vitu vilivyotengenezwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameiumba, kwa lugha nyingine imefanya kutengenezwa ardhi miongoni mwa vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitengeneza. Wakasema fa ayu sun'in au ayu masnu', ni kiumbe gani kilichotengenezwa? Akhadha dhalika alwaqt alyasir, kilichochukua wakati mfupi kabisa, fi khalqiha, katika kuumbwa kwake. Kama hujaijua ardhi, ukitoka nje ifanyie utafiti, fanyie utafiti mpaka uelimike, halafu ujiulize ni kiumbe gani kilicho na ukubwa wa kama hii ardhi ambacho kimechukua muda mfupi katika kuumbwa kwake. Ukitaka kujenga nyumba ya ghorofa 30 inaweza kuchukua miaka mingapi? Na miwili au mitatu? Miwili tu, jumba la ghorofa 30. Sitakuwa njengwa mbio mbio hiyo.
Kama vifaa vipo.
Nategemea kama vifaa viko na teknolojia ya kileo. Teknolojia ya kileo ndio inapeleka kutengenezwa kwa ardhi mbio mbio. Wale ambao wanajenga majumba leo wanakuwa waangalifu sana, kwa sababu siku hizi pia zimekuwa ni siku za mitetemeko ya ardhi. Hataki atengeneze kitu alafu kesho na kesho kutwa ardhi nyumba kidogo tu, ghorofa la 30 ikatike kule juu, ghorofa 15. Ghorofa 15 zikija zikikatika kwa mtetemeko wa ardhi, huko kuanguka kwake kutakuwaje huko? Si kishindo kikubwa hicho. Watakaobakia ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini mtu akianguka kutoka ghorofa 30, kuna usalama hapo? Kuna usalama hapo? Ila yule ambaye wakati wake bado. Ardhi hii pamoja na yale yaliyofanywa juu yake imechukua miaka 4 peke yake kukamilika. Na ni siku 4, na siku 4 kukamilika.
Siku nne peke yake. Ardhi hii na vyote vilivyoko ndani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza na kuiumba kwa siku ngapi? Nne. Tukua maneno haya kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Rafiki yangu analala huyo au yuko macho? Kwa macho eh? Haya. Usilale, sikiza maneno mazuri. Inshallah. Kwenye aya za 9 na 10 za Surat Fussilat, Allah Jalla Jalaluhu amesema maneno haya: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul a'innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. Nasema tena maneno haya mazuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul a'innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. قل, sema ya Muhammad, waambie watu wako wale walioamini na wale ambao hawajaamini, waambie maneno haya. Ainnakum, sana waliambiwa makafiri kule Maka, ainnakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, mnamkufuru Mwenyezi Mungu ambaye ameiumba ardhi hii kwa muda wa siku mbili. Watajaluna lahu andada, na mnamfanya anawashirika. Dhalika rabbul alamin, huyo aliyeiumba ardhi ndiye Mola wa walimwengu, hastahiki kuabudiwa mtu mwingine isipokuwa yeye, ambaye yeye mwenyewe angelitaka angesema kun na ikawa. Lakini kwa kuwaonyesha wanadamu kwamba binadamu pia una wakati wafanye kazi na wao, Mwenyezi Mungu alichukua muda wa siku mbili kuitengeneza ardhi hii. Sawa, hiyo siku mbili. Alifanyaje? Alifanyaje? Ajuaye nani? Kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu anaitengeneza ardhi wakati ambapo ilikuwa hakuna hiyo ardhi. Kulipokuwa hakuna hiyo ardhi kulikuwaje? Fika nyumbani fikiria wewe, ilipokuwa hii ardhi ambayo naishi mimi hakuna, ina maana pia watu hakuna, hakuna chochote. Kulikuwaje huko? Usende mbali huko, utakwenda mbali kabisa huko. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, pige shahada. Halafu wajaala fiha, na Mwenyezi Mungu akaweka juu ya ardhi hiyo rawasia, majabali, akaweka majabali. Halafu baada ya kuweka majabali akasema subhanahu wa ta'ala, wajaala fiha rawasiya min fawqiha, juu ya ardhi akaweka majabali. Majabali yaliwekwa kwa ajili gani? Vigingi wa kuifanya ardhi isitikisike, isiende huko wala huko. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka juu ya ardhi hii majabali. Sisi tukawekewa Mount Kenya, na huko Western kuna Mount Elgon, chelewa. Tukawekewa Tanzania Kilimanjaro,
Mzuri
Wataje Ruwenzori, Ruwenzori, mashaallah.
mzuri.
Haya, kule Asia kuna milima ya Himalaya, milima ya Himalaya. Halafu milima mingine ya kawaida.
iliyo katika dunia hii, huko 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 huko, ili ardhi ibakie tuli. Jaala fiha rawasiya min fawq. Ingelikuwa hakuna jabali juu ya ardhi hii, ingekuwa ardhi ya yumba, kama vile meli inayosafiri baharini. Wakati mwingine yatatizika kwa mawimbi, wakati mwingine yatatizika kwa upepo, mpaka marekebu nyingine kuna upepo zikasema hakuna safari. Mwenyezi Mungu ameweka majabali ya ardhi hii ili yapate kutulia, ipate kutulia, watu wafanye mambo yao, na hiyo ardhi imetulia kabisa.
Sheikh, vile vile ingekuwa usiku na mchana ingekuwa ghafla, mabadiliko ya time ingekuja mara uko katika usiku, mara unajikuta umefika asubuhi, mara umerudi kwa usiku tena.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu akasema wala lailu sabiqun nahar, kwa sababu hizi milima, wala lailu sabiqun nahar.
Ndio. Wa kullun fi falaki yasbahun.
Kwa hivyo mizani madamu ipo haiendi hivi, inakuja kila kitu kinakuja kwa saizi yake.
Rafiki yangu Suleiman anikumbusha maneno mazuri, ingawaje anasema kidogo, mimi nitasema zaidi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Asema ingelikuwa usiku wakati mwingine unakuja ghafla, unaondoka mchana ghafla, na mchana ungekuja ghafla ukaondoka usiku ghafla, kungekuwa kuna nini?
Yaani saa kwa mfano saa 10 usiku wewe umeamka alfajiri umeswali subhi, umefika saa 2 asubuhi, mara umerudi tena usiku saa 10.
Ingekuwa watu watatizika, hakungekuwa na utulivu katika, wala hakungekuwa na timing ya watu kufanya mambo, kwa sababu ardhi ingekwenda huku na huku.
Ardhi inakwenda.
Lakini sivyo ilivyo, ardhi imetulia kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mengine aliyofanya Mwenyezi Mungu juu ya ardhi hii, wa baraka fiha, ameeneza baraka juu ya ardhi hii. Baraka ni neno linakusanya mambo mengi. Ufupi wake kabisa, khairati ziko katika ardhi hii. Kuna khairati nyingi kabisa, zote mwenyewe Mwenyezi Mungu azileta khairati hizo, amezileta khairati hizo. Unachotaka kukifanya chochote juu ya ardhi hii kinafanyika. Kweli au si kweli? Hiyo kweli kabisa, kinafanyika. Ameeneza kheri kabisa juu ya ardhi hii. Tena juu ya ardhi hii anasema waqaddara fiha aqwataha, vyakula vyake akaviwekea vipimo na takdir. Mwaka huu vyakula vitakuwa sampuli hii, mwaka huu vitakuwa hivi, mwaka huu kutakuwa na mambo mazuri, mwaka ujao pengine mambo mengine yataharibika. Yote ni mipango ya nani hiyo? Ya Allah jalla jalla. Taqaddara fiha aqwat. Yote haya ameyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tangu kuumba kwa ardhi mpaka kukamilisha haya mambo tuliyoyataja hapa kwa muda wa siku ngapi? 4. Kwa maana ya kwamba kutengenezwa kwa ardhi imechukua siku ngapi? 2, na vile vingine vimechukua siku ngapi? 2. Zote zimekuwa ni siku 4. Sawa lisailin. Hayo ndiyo majibu ya sawa sawa kabisa kwa mtu ambaye ataka kuuliza kujua mambo ya ardhi hii. Usisikie maneno mengine ya watu. Hiyo ndiyo jawabu kikweli kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyafanyia ardhi hii. Ndipo baada ya kufanya mambo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakadiria kuleta binadamu. Binadamu wakija, kila kitu kiko. Kila kitu kiko. Mvua ikinyesha, mimea na mazao yatoka hata kabla wao hawajaanza kulima. Binadamu walikuja katika ardhi hii, kila kitu kiko, vyakula viko, matunda na vyakula vingine viko. Adam na mke wake Hawa kazi yao walianza kula tu. Walifundishwa nani kwamba hii yaliwa, hii hailiwi, hii yaliwa, hii hailiwi? Nani aliyofundisha Adam na Hawa? Naam, waallama Adam al-asmaa kullaha.
Allama Adam al-asma.
Asante.
Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam majina ya kila kitu, hapana shaka, na akamwambia hii yaliwa, hii yaliwa, hii yaliwa, lakini wala takraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kamkataza mti mmoja tu ndani ya miti iliyo juu ya ardhi hii. Lakini sheitani Iblis laanahu Allah akamtelezesha, akawatelezesha wote wawili, faazallahum ash-shaytan, sheitani akawatelezesha Adam na Hawa, akauonja ule mti. Alipoonja tu no, walikuwa hata siku moja hawajaona tupu zao, wakaanza kuziona. Sijui walikuwa mfiniko na nini hao. Fatafika yakhsifani alayhima min waraqil janna faasa Adam rabbahu faghawa. Adam akamwasi Mola wake akapotea. Wewe ukimwasi Mola wako utapotea. Maadamu alipotea Adam na Mwenyezi Mungu akamkubalia toba yake, akamrudisha katika njia ya haki, akakubali toba yake na Hawa. Hata wewe ukitubia, Mwenyezi Mungu anayo njia ya kukubali toba yako. Hayo ni mambo aliyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatuambia sawa lisailin. Hiyo ndiyo jawabu ya sawasawa kwa watu ambao watauliza kwamba kulikuwaje, kulikuwaje, kulikuwaje. Katika ulimwengu huu ilikuwa hakuna binadamu, usisahau hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasababisha sababu za kupatikana kwa mwanadamu, tena sababu zinazopita kwa njia ya ajabu kabisa, maanake mpaka uoe wewe. Na siku hizi Kiislamu, Waislamu wamewekewa mipango mpaka ukapose, mpaka ukapose. Usende tu ukashika maadamu na nguvu, ukaenda ukashika mtoto wa watu kwa nguvu, ukaenda naye mpaka uende ukapose, kama wataka usalama wa Mwenyezi Mungu ukapose. Ukienda ukiposa siku hizi, pengine watu waweza kukuangalia, jamaa akasema huyu simtaki. Ukaletewa salamu kwamba jamaa kukataa, ah, wanikataa na nini mimi, na nini mimi? Lakini mtu huposa na akakataliwa. Umekataliwa, nenda kwengine, nenda kwengine, kwa sababu idha atakum man taarifuna man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakapowajia mtu ambaye mwamridhia tabia yake na dini yake, mpaka iwe na dini nzuri, mpaka uwe na nini na tabia njema. Lakini kama huna dini yako ni nzuri na tabia njema, nani atakupa mtoto wake? Hakuna. Kwa hivyo mpaka upitie katika posa, ukubaliwe posa yako hiyo, ipangwe siku ya kuja kuoa wewe, uje uozwe hadharani, watu wajue kwamba fulani ameoa, ili ukionekana barabarani ushika yule mkeo, watu wasiwe na nini na shaka, kwa sababu uliozwa hadharani, watu wote walikuja, uliozwa hadharani. Hata wale kina mama majumbani nao hufanya nini? Hukaa kando kando, wataka kumuona mkwe wao kando kando kabisa. Watu wasema umeona yule ndiye yule, ndiye yule, ama inshallah mpata, inshallah namvundia kidole ka ka. Ni kweli si kweli? Watu walivunjiwa vidole kwa sababu ya uzuri wao. Ka ka ka. Akaambiwa basi tulio umepata mtu mzuri, tulio umepata mtu mzuri, sisi tumemvunjia vidole pia. Ndipo uanze kupata watoto kupitia katika njia hizo. Uislamu umepanga mambo mazuri kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, nakamilisha maudhui hii. Sheikh Saleh, imebakia dakika ngapi pale? Dakika 5 peke yake. Allahu Akbar. Nataka kusema kitu kimoja. Wakati mwingine kitoa nafasi ya mtu aulize maswali, badala ya kuwa ulikuwa na utulivu kufuatilia ile maudhu, atauliza kitu chingine anayetoa darasa yote katika maudhu. Sasa tuzungumza mambo ya kimungu hapa na utukufu na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitasema aliye na swali nini, atauliza shekhe, mimi kule nyumbani nasumbuliwa sana ni mke wangu.
Ankwenda kwa mambo ya mke. Tukianza kujibu mambo ya mke kutoka katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zitafuatana hizo? Hazifuatani. Kwa hivyo nawaomba mambo ya kuzungumza mambo ya mke si mambo mabaya, lakini mpaka ije katika topic. Mimi mwenyewe niilete, nitakuwa niwapa nafasi ya kufanya nini, ya kuuliza. Lakini tukizungumza, tumesema kwamba darasa za siku za mwaka huu zinatupeleka pahali papya. Tunafundishana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wa ulimwengu huu na dalili zake, na yeye ndiye anapelekesha ulimwengu huu na ushahidi wake, ili tuyaweke katika akili zetu, badala ya kuwa tuzungumza mambo ya kimungu, mtu auliza ndoa, auliza ndoa, itakuwa hatukuipa darasa haki yake. Kwa hivyo nikija nikikataa swali kama hilo wakati wa mazungumzo kama haya, msije mkasema shekhe siku hizi mko mjeuri mno. Sio masala ya ujeuri huo, ni masala tunakwenda katika misingi, tunakwenda katika misingi ya haki ambayo tunataka tuyaweke maudhui tunayozungumza katika akili zetu, ili tupate kumjua Mwenyezi Mungu ni nani. Maanake watu wengi kwa kusema kweli, kwa haki ya Allah, watu hawajamjua Mwenyezi Mungu ni nani. Wanasikia tu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, lakini hawajamjua ni nani. Akitoka hapa msikitini na mambo mengine yasiyokuwa ya kimungu, mambo mengine kabisa yasiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, ndiyo alionayo, ndiyo alionayo. Kwa hivyo nawaomba kwa mapenzi ya dhati ya moyo wangu, ile maudhui tunayozungumza, basi ikiwa ni maswali, matatizo yetu yawe katika maudhui hiyo, ili tuelimishane, tumjue Mola wetu vile alivyo. Isije siku nyingine tukaja tukaletewa matangazo kwamba ardhi yaondoka, ikawa hatuna la kusema. Ardhi yaondoka, mbingu hatujaziona, lakini ardhi tunaijua, hatuijui ni ipi? Ni hii. Lakini mbingu kuko juu tena mbali. Bahati aliipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikwenda mpaka mbingu ya saba huko juu, akapokea wahi kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Alikwenda usiku huo huo na akarudi usiku huo huo. Waionaje hiyo spidi aliyokwenda nayo Mtume Muhammad? Chukuliwa ni Jibril kutoka Makka mpaka Baitul Muqaddas, akatukuliwa pale, akaletewa Mi'raj, lift, akaingia ndani ya lift. Jibril azungumza na mtume wa Mwenyezi Mungu. Jibril yuko angani, Mtume Muhammad yuko kwenye lift Mi'raj. Jibril katika spidi yake anatumia mbawa 600 alizopewa ni Mwenyezi Mungu. Wauonaje mwili ulio na mbawa 600? Mwili ambao una mbawa ngapi? 600. Atumia mbawa zake 600 amshindikiza Mtume Muhammad kwenda mbinguni, wingu wa kwanza mpaka wingu wa saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mja wake wahi. Na wakati huo Mwenyezi Mungu yuko wapi? Ar-Rahman ala al-arsh istawa. Arsh iko juu ya mbingu saba. Ukimaliza mbingu saba kuna na maji. Baada ya maji kuna arsh. Juu ya arsh kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahman ala al-arsh istawa. Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara wa in tajhar bil qawl fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah. Mpaka Ijumaa ndio tutarudi hapa. Ijumaa inshallah ndio tutarudi hapa. Kesho tuko Masjid Ummu Kulthum. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على خير خلقك محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.